Taifa letu.
Hapa tulipo ni marshalling yard ya Ihumwa ambao ni kilomita 424 kutokea Dar es Salaam. Na marshalling yard yetu hii ina urefu wa kilomita 1.8 kwa hizi njia za reli zilizoko hapa, na ina main line 5 na ina ukubwa wa eneo la square mita 508,000, ambao hizi square mita za mraba zinajumuisha upande wa workshop na upande wa yadi. Na kazi kubwa ambazo zitakuwa zikifanyika hapa ni uundaji wa treni mpya. Tunaposema uundaji wa treni mpya tunamaanisha kwamba yani zinaweza zikaja treni mbalimbali kutokea Dar es Salaam, kutokea popote pale, ambazo ziko na mizigo na ambazo haziko na mizigo. Kwa hiyo sasa zitakapofika hapa tunaanza kusoti mizigo kwamba mizigo hii inaenda Mwanza, mizigo hii inaenda Tabora, mizigo hii inaenda nje ya nchi. Kwa hiyo mizigo hiyo ikifika hapa tunaunda treni moja ambayo inakuwa inajumuisha mizigo inayoenda katika eneo moja. Lakini pia unajua kutoka Dar es Salaam ni umbali mrefu sana, inaweza ikatokea shida yoyote njiani. Lakini sasa hapa marshalling yard kutakuwa kuna karakana kwa ajili ya utengenezaji wa mabehewa, utengenezaji wa vichwa vya treni, kutakuwa kuna sehemu ya kuoshea treni, kutakuwa pia kuna control unit ambayo itakuwa ina oversee kazi zote ambazo zinaendelea hapa ndani ya marshalling yard, kwa sababu unajua square mita 500,000, ndugu mtangazaji, sio ndogo.
Mola akulinde, alinde mipaka yako.
Kwa eneo letu hili la marshalling yard ujenzi umefikia asilimia 92. Zimebaki kazi chache chache tu kama unavyoona. Kama hapa unaweza ukaona catenary poles zishawekwa, kwa hiyo bado kuunganisha nyaya kwa upande huku wa main line. Pia unaweza ukaona kuna karakana mbalimbali ambazo ujenzi wake unaendelea. Structural work zote zimeshaisha kwenye hizi karakana. Kwa hiyo sasa hizi tunaendelea na architectural work na finishing kama vile kupaka rangi. Tunaendelea kupaka rangi na pia tunaendelea na kuimarisha mifumo. Kama unaweza ukaona kule kuna watu wanafanya kazi, tunaimarisha mifumo ya maji taka. Unajua karakana na karakana kubwa kama hii maana yake inazalisha uchafu mwingi. Kwa hiyo tunatengeneza mifumo mbalimbali kwa ajili ya kufanya treatment za maji taka yanayotoka kwenye karakana ili kusudi tuweze kuhifadhi vizuri mazingira, tusiharibu mazingira. Kwa hiyo tunaenda sawa sawa. Yani upande tunafanya kazi inaendelea, lakini pia tunahakikisha utunzaji wa mazingira.
Tanzania yangu.